Sasa tuangalie taarifa nyingine za kidunia ambapo jana niliona pia ripoti ya shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty International, ambapo lenyewe jana limetoa taarifa inayoeleza kuwa idadi ya watu wanaonyongwa duniani imeongezeka maradufu.
Mhm. Mhm. Kabisa, ni kweli. Ni kweli.
Na imeongezeka hadi kufikia idadi ya juu zaidi kuwahi kutokea tangu mwaka 1981. Wanasema kwa kipindi hiki ndio idadi imekuwa kubwa zaidi ya watu wanaonyongwa.
Kwa hakika. Kwa hakika.
Shirika hilo linasema katika ripoti yake ya kila mwaka kuhusu adhabu ya kifo kuwa watu 2707 wamenyongwa katika nchi 17 za dunia.
Mhm. Za dunia.
Mkuu wa Amnesty anaitwa Agnes Callamard anasema ongezeko hili la kutisha katika matumizi ya adhabu ya kifo linatokana na kundi dogo la mataifa yaliyotengwa na yaliyo tayari kutekeleza hukumu ya kifo kwa gharama yoyote ile, licha ya mwelekeo unaoendelea wa kimataifa wa kukomesha adhabu hiyo ya kifo.
Mm. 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 Mhm. Kwa hakika.
Sasa Callamard anasema China, Irani, Korea Kaskazini, Saudi Arabia, Yemen, Kuwait, Singapore na Marekani ndio mataifa vinara.
Mm. Mm. Mhm. Kwa hakika, kwa hakika, kwa mfano kwa taifa kama Iran ambalo bila shaka msikilizaji kwa kiasi kikubwa sana amekuwa akisikia taarifa zake, utakumbuka kulikuwa na maandamano yaliyotokea
Na kwenye ripoti wamesema miongoni mwa vifo vingi vya hukumu ya kunyongwa vimetokea baada ya yale maandamano.
mm, na walifanya unyongaji wa watu wengi sana hasa walioshiriki katika yale mauaji. Lakini kwa mataifa kama China utakumbuka kuna ile ishu ya Wiga, ile jamii ndogo ya raia ambayo imekuwa ikinasibishwa na utumwa hasa hasa kutoka kwa jamii zile za aina nyingine. Kuna hata Israeli yenyewe utakumbuka nafikiri mwezi wa 5 au mwezi wa 4 wamepitisha sheria katika bunge la Knesset la kunyonga raia hasa wa Palestina ambao wanaonekana kujihusisha na kile wanachoita matendo ya kigaidi katika eneo kama la Ukingo wa Magharibi kule ambako wamekuwa wakiendelea kuteka maeneo mengi. Kwa hiyo visa hivi vinaongezeka kwa sababu matisho ya lakini pia matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza katika dunia. Na kwa mataifa kama haya Mashariki ya Kati, hasa hayo ya Ghuba ya Uajemi ikiwemo Iran yenyewe, unajua makosa kama uhaini, kujihusisha labda na makosa ya utakatishaji fedha, mambo ya ubakaji au zinaa na kadhalika, ni kadhia ambazo zinachukuliwa serious, wakati huku kwetu katika mataifa haya tayari adhabu hiyo ya kunyongwa ilishaondoshwa katika mataifa mengi hasa yaliyotawaliwa na nchi kama ya Uingereza. Mataifa hayo yamebakia na msimamo mkali kwenye suala hilo, na ndio maana unaona matukio kama haya yanaongezeka, visa kama hivi vimekuwa vikiongezeka katika miaka ya karibuni kwa kweli kabisa.
Sawa, asante kwa unaendelea kutuandikia maoni yako kupitia namba yetu ya simu 0683802966. Nimekuona Pancras Nyakumba anasema yuko Chamwino pale, anasema janga la Ebola nchini DRC ama kweli ni tatizo.
Mm-hmm.
Huyu anasema anaitwa Emmanuel Wambura kutoka Kebancha, Serengeti, Mara.
Kubwa sana.
Habari za asubuhi studio. Anasema watu wachukue tahadhari huko Afrika kuhusu Ebola. Haya, Ali Mohamed inapatikana Singida Matiuku, namshukuru Mungu nimeamka salama na wapata vyema sana taarifa mbalimbali za kimataifa, si ndio eh?
Asante sana.
Bwana, kule Mashariki ya Kati, wakati tunahitimisha hitimisha hapa,
Mm-hmm.
taarifa zilizopo ni kwamba Irani, jana niliona kauli ya Wizara ya Mambo ya Nje ikiweka wazi kwamba mpira sasa wa kinachotakiwa kufanywa upo Marekani, ambapo inasema kuwa imejibu pendekezo la hivi karibuni la Marekani ambalo linalenga kumaliza vita, ikiongeza kuwa juhudi za kidiplomasia zinaendelea zikisimamiwa na Pakistani ambayo ndio mpatanishi.
Mm. Mm. Naam. Naam. Mhm. Mhm. Kwa hakika.
Nasema mpira sasa uko Marekani, wataamua wao.
Mm, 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 mm.
Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Irani Ismail Baka anasema kuwa sasa mpira uko upande wa Marekani, na akasema ikiwa kutokuwa na uwezekano wa kurejea kwa vita, Teherani imejiandaa ipasavyo.
Mhm. Mhm.
Chanzo kimoja kutoka Irani kimeliambia shirika la habari la Reuters kuwa Marekani imeonyesha kulegeza msimamo wake wa kuafiki swala la Irani kuendelea na shughuli za chache za nyuklia.
Mhm.
zisizo za kijeshi chini ya usimamizi wa shirika la kimataifa la nishati ya atomiki.
IAEA. Naam.
Sema Marekani imelegeza sharti moja.
Unajua, kadri muda unavyokwenda unaweza ukasema ni kama kila upande kuna namna unakuwa unalegeza kidogo msimamo taratibu, kwa sababu tuwe wa kweli, vita inachosha. Vita inachosha, vita ni hasara, vita ina tumia nguvu nyingi na muda wa mataifa haya, na ukiangalia tangu mwezi wa pili mpaka kuja leo hii tunapokwenda mwezi wa sita, ni karibu miezi mitatu inaelekea wa nne, kila upande umepata hasara. Kwa hiyo si Marekani mwenyewe kwanza ameshapoteza uungwaji mkono na mataifa yaliyo ndani ya NATO, lakini pia hata ukiangalia ukosoaji wa ndani ambao unaendelea kukua, ndo hivyo, kuna mibinyo ya kisiasa, uchaguzi unaoelekea mwezi Novemba. Haya yote anaifanya Marekani. Utakumbuka pia kulikuwa na ziara ambayo amefanya China, ambayo ukija kuangalia kwa tathmini ya jumla hakuna masuala mengi makuu na ya msingi na yaliyo bayana ambayo unaweza kusema Marekani imefanikisha kuendana na yale malengo ya awali na mbwembwe zilizokuwa zinabainishwa na Washington kabla ya Trump kwenda kule. Kwa hiyo katika mazingira hayo unaona kwamba hata Marekani kuna namna ambavyo sasa naona kama upepo hauna mwelekeo mzuri. Kwa hiyo hiki ambacho Iran anazungumza, maana unajua wanagombania hapo kwamba wakati Marekani anataka yale masuala yote makombora yaondoshwe katika mpango wa Iran, urutubishaji wa urani kwa ajili ya utengenezaji wa hizo silaha za nyuklia usitishwe kwa jumla. Iran inasema kwamba wanahitaji kukubaliana kwanza kumaliza vita na kumaliza vita ambako hakuna uwezekano wa kuirudisha tena kufanyika kwa jaribio lolote lile, si na Israel au Marekani. Kwa hiyo Marekani anasema hapana, yote ambayo ni mapendekezo ya sehemu yetu tunataka yakubalike kama yalivyokuja. Wakati Iran anasema baadhi ya mapendekezo kama hili la urani lisiwe sehemu ya mazungumzo.
Isiguswe.
Kwa hiyo mwisho wa siku unaona kwamba kuna namna ambavyo kila upande umefika mahali na kuona kwamba hebu tuanze kupunguza tu kupunguza masharti ili kujielekeza katika hatua ya mwishoni. Na ninaona kwamba inawezekana hii vita isiwe na muda na umri mrefu sana wa kuendelea.
Kwa dalili zinavyoonekana.
Utakumbuka Donald Trump alivyotoka China alikuwa akijinasibu kwamba muda wote ule Iran ikishindwa kutii na kuheshimu mapendekezo ambayo yana vipengele vitano waliowapelekea hivi karibuni, kama si jana Jumatatu basi leo Jumanne angefanya shambulizi. Lakini jana taarifa imetoka kwamba hilo shambulizi aliyokuwa amekusudia kwa Iran siku ya Jumanne limeahirishwa.
Hayo yanajiri wakati ambapo pia mawaziri wa fedha wa nchi saba zinazoendelea kiviwanda duniani G7 wamekutana kule mjini Paris, Ufaransa, kujadili athari za vita vya Iran lakini pia vile vya Ukraine, si ndio? Mawaziri hawa wanajadili pia namna ya kukabiliana na matatizo ya kisiasa na kiuchumi, hasa mfumuko wa bei ya mafuta kutokana na kufungwa kwa mlango bahari wa Hormuz.
Kabisa. Hormuz.
Mkutano huo wa siku mbili ilikuwa ni jana na leo, ambao pia utahudhuriwa na umehudhuriwa na wawakilishi kutoka benki kuu za mataifa ya G7. Utajadili pia masuala muhimu ya soko la hisa na kujaribu kupata jibu la pamoja kuhusu mvutano wa kiuchumi duniani na kujaribu na kuratibu ugavi muhimu wa malighafi. Umesema vita inachosha na kama kila nchi imechoka sasa na mfumuko wa bei.
Kila nchi imechoka, ndio. Kila nchi imechoka na mfumuko wa bei. Kila nchi imechoka. Leo hii kila ukilala ukiamka kuna taarifa mpya, na nyingi sana ni za kuendelea kama kufifisha yale matumaini yenye mwelekeo chanya wa uchumi na hata usalama wa kikanda na hata ulimwengu kwa ujumla. Kwa hiyo vita inachosha, ndio maana unaona jitihada kama hizi zinafanywa na G7 angalau kujaribu kutafuta. Nilikuwa nasoma juzi Umoja wa Falme za Kiarabu wanataka kujenga bomba la mafuta ambalo litabypass mlango bahari wa Hormuz, lakini ukija kuangalia ni jitihada ambazo ni kwa kiasi gani zinapelekea uhakika wa flow ya mafuta, kiasi kidogo sana.
Pipa zilizokuwa zinapita pale katika mlango bahari wa Hormuzi ni karibu milioni 10. Hapa unajenga bomba ambalo ukija kuangalia kiasi ambacho kinapita ni kidogo kufikia hata nusu ile ya mafuta yaliyokuwa yanapita katika mlango bahari wa Hormuzi. Haifiki. Kwa hiyo Mwisho wa siku mawaziri wanaweza kukutana Paris.
Haifiki.
Kuna mkutano mwingine unafanyika Baku ambao ndo huu umesema Rais William Ruto anahudhuria. Lakini jitihada hizi zote hazifui dafu ikiwa swala la mlango bahari wa Hormuz linaendelea kuwa katika mtanziko. Haiwezekani.
Naipa pole DRC kwa matatizo hayo. Anaitwa Tino Shashi wa Mwanyumba.